Changu, nimekukumbuka, tabasamu lako, maneno yako, busara zako, nikizikumbuka machozi yananitoka. Umeni
Mbona unagonga nani, unapiga geti namna hii?
Mjomba kwa kadondoka.
Mjomba wako nani?
Kuna nini?
Mjomba mwenye matatu kadondoka kule.
Wapi?
Hapa.
Yuko wapi?
Wapi Alexia?
Msaada jamani! Twizy. Pole.
Mpenzi, leo mimi nataka
Karibu sana nyumbani kipenzi. Ni siku nyingi sana.
Nashukuru sana mpenzi wangu, hakika nipamisi sana.
Ulipamisi nyumbani au ulinimisi mimi?
Nilikumisi wewe pamoja na hapa nyumbani. Si unajua nilifanya jitihada kubwa sana kukubembeleza ili usiniache, nikakuletea mpaka na msanii wa Nigeria, au umesahau Naila?
Ah, usijali.
Lakini ndio hivyo, ulikuwa na hasira zako.
Twende ndani nikakuandalie chakula.
Okay, twende.
Nakuja. Mi najua tu, yaani watu hawawezi kukuvamia bila sababu. Hivi umetoka kazini au umetoka kufuatilia masuala yako ambayo kila siku yanafanya tunapigizana kelele humu ndani?
Nilienda kwenye nyumba yangu mke wangu.
Unaona sasa hivi Twizy unataka nini lakini? Au unataka nitumie lugha gani kuongea ili unielewe? Maneno gani ambayo nikiongea mume wangu yatakuingia kwenye masikio yako utanielewa? Aya, ingetokea uko wamekuua, unataka mimi niwe mgeni wa nani sasa hivi? Au ndo nia yako uondoke utuache mimi na mtoto wako tunatangatanga, sio?
Naomba unisamehe sana mke wangu.
Maana yako ni gani? Yaani unafanya makosa ukitegemea neno nisamee?
Hapana, sina maana hiyo. Nimeshindwa kuvumilia hali ya hapa nyumbani wakati mimi na maisha yangu na nyumba yangu. Kwa hiyo niliamua nitoke niende kufuatilia.
Ah, Twizy. Sawa, mimi nitajua cha kufanya.
Amanda, unaona yule baba jinsi anavyofanya, anahatarisha maisha yake. Yaani hii ni dalili ya kwamba nyie hawapendi, hawapendi hata kidogo.
Kwa sababu kama angekuwa anawapenda asingekuwa anaenda huko kwa watu wabaya. Yaani hapo anataka yeye afe ili wewe ubaki usiendelee kusoma.
Wengine ni ndani ya familia zetu, lakini ndio maadui zetu, wanatamani tufe
Eti eh?
Ndiyo. Sasa sikia mtoto mzuri, emsogea hapa.
wachukue mali zetu. Ubaya ndio hatuwezi kufahamu kwa macho yetu.
Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mwalimu wako. Nitakuwa nakuelekeza kila kitu, sawa? Kama baba utakuwa umuelewi, mimi ndo nitakuwa nakufundisha kitu cha kufanya.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa. Mimi nitakuwa nafuta kila kitu unachoniambia, na kama baba anafanya hivyo, yaani hatufikirii sisi, mimi sitompenda.
Baba hata hakufikirii, ndio maana unamuona anakuwa hivyo.
Kuna wakati tunaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni ni mbaya. Ha, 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 ha.
Vipi shoga yangu, mbona upo hapa afu ni muda wa kazi?
We acha tu, mwenzio sina kazi tena.
Una kazi kivipi sasa yani?
Si yule bosi wangu alinitaka, nilivyomkataa tu kaamua kuniachisha kazi. Yaani hapa nilipo sina mwelekeo mwenzio, na ndio maana nimekuja hapa. Lengo langu ni kuwa nataka unisaidie. Najua wewe ni wa muda mrefu sana hapa mjini, hivyo ukisikia misheni yoyote ama vibarua barua, naomba basi unistue mwenzio.
Da, pole sana shoga yangu, ila wanaume ina maana hawezi kufanya kazi bila kutembea na wafanyakazi wao. Ila pole sana shoga yangu, mi mwenyewe maisha yangu ni magumu sana, mpaka nimeamua kurudiana mganga wangu ili tusogeze maisha yetu mbele. Ila usijali, kwa kuwa umeniambia mimi, nikisikia tu mchongo wowote ule nitakufahamisha.
Nahisi wewe una maisha magumu kama ya kwangu. Yaani sasa hivi Naila mimi yani sielewi, sina mbele wala sina nyuma. Hapa nilipo kodi imeniishia na sina hata mia. Unaelewa nikisema sina hata mia? Yaani sina hata mia na sijui nafanyaje. Nimechanganyikiwa mwenzio.
Basi shoga yangu, Mungu yupo atakusaidia.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Basi baadaye.
Haya, poa.
Naomba unisamehe sana mke wangu. Naona jinsi ambavyo nakuletea usumbufu, lakini kweli nitabadilika na kuwa kama jinsi unavyotaka.
Sawa, ila Twiz, kwenye kichwa chako inabidi ukumbuke kitu kimoja. Familia yako tunakupenda na tunakuhitaji pia. Achana na hayo mambo ya mali. Kama uliweza kutafuta ukapata hizo za mara ya kwanza, kwa nini ushindwe kutafuta sasa hivi ukapata hizo zingine? Kulikoni kuendelea kuhatarisha maisha yako? Twiz, tutapambana, tutapata mali nyingi zaidi ya hizo.
Nimekuelewa. Itabadilika.
Walimwengu wanadamu hawana chema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani.
Sogea.
Mama, mama. Walimwengu wanadamu hawana chema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe.
Mama,
Wakati mwingine rafiki
Na
hivi
na ndugu zako
kwa nini unakumbatia matatizo ikiwa afya yako yenyewe ni matatizo?
unasemaje hivyo Sauda? Leo sitaki usumbufu wako.
Hapana mama, sipo hapa kwa ajili ya kukusumbua. Ni kwa sababu ya huyo mume wa Mai, mtu mzima hovyo asiyejielewa. Leo kaja na hili, kesho kaja na lile, mara sio nimepigwa, mara sio nimefanya nini eh? Na isitoshe kapigwa huko, karudi hapa eti anakuja kujiuguza. Iko sawa mama?
Sauda, hawa wote ni watoto wangu. Mai ni mtoto wangu, na kama ni mtoto wangu, na mume wake ni mtoto wangu pia. Hawa watu watakuja kunisaidia baadaye. Kama wewe unaona kama ninachokifanya hiki hapa sio kizuri kwako, basi mimi ni mwenye nyumba na mpaka hapa saizi nimeshaongea, nimemaliza. Umenielewa eh?
Mama, naona siku hizi unanichukia sana, na hii yote ni kwa sababu ya ujio wa Mai. Yaani toka amefika hapa mama, sina ninaloongea Sauda mimi likaonekana zuri. Kile ninachokitoa kwenye kinywa changu kinaonekana kibaya. Haya, sawa bwana, mkumbatie malkia wako.
Umenishtua.
Ni mimi.
Kasimu, tafadhali niache nifanye kazi yangu kwa utulivu. Mbona unakuwa hivyo?
Mbona upokee simu zangu? Na si ulisema kuwa utanikusanyia taarifa kwa haraka? Sasa maana yake nini?
Sikukwepi, lakini kuna mambo mengi yanayoendelea mule ndani, na ukiona sijakupa taarifa mpaka sasa, Ujue bado kuna taarifa sijakamilisha. Niache nifanye kazi yangu. Acha kunifanya nionekane mimi ni mdhaifu. Mimi siwezi kushindwa kazi niliyopewa Kasi. Kwa hiyo tulia, wewe subiri matokeo.
Hakikisha wiki haipiti unanipa taarifa ninazozihitaji.
Sawa.
Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye.
Natumai hatuniangusha.
Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye.
Chukua.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki
Shika. Mai mwanangu, hii pesa ndio pesa yangu ya akiba, na kama unavyoiona afya yangu ilivyo haiko sawa kabisa. Sasa hii pesa nahitaji nikupatie, nimeitunza sana, nakupatia kama mtaji. Tafuta kitu cha kufanya, tafuta biashara ambayo unaweza kuifanya, ambayo kesho na kesho kutwa ukifanikiwa unaweza hata kunisaidia. Sawa mwanangu, hii ndio akiba yangu ya mwisho nilikuwa nimeweka, na hii pesa ni miongoni mwa pesa ambazo nilizokuwa nimeachiwa na marehemu baba yako. Nilikuwa nachukua kidogo kidogo na kula.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, na labda tu nikuahidi mama yangu, nitaenda kufanya biashara na nitafanikiwa.
Sawa mwanangu, nakuombea sana baraka,
Nashukuru sana mama.
ufanikiwe.
Amina mama yangu.